Young Africans kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Macho na masikio ya wengi hii leo yanautazama mchezo huu. Ni mchezo nambari 22. Hii ni Makumwanya. Naam, bila shaka mambo yana mamboye kama wasemavyo Waswahili, na hapa ndipo ambapo tunakwenda kukianza kitange, tunakwenda kuianza mbungi kama ambavyo inaona timu zote mbili. Kipenga cha mwamuzi wa kati kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Anajaza ndani kule sasa, Vitalis Mayanga anagongeana vyema kweli kweli ndani kule. Mateo Anton Simon kutenga mpira hivi sasa ni Mohamed Doumbia, nyota raia wa Ivory Coast, amecheza soka lake Jamhuri ya Czech. Jaza ndani kucheza na utosi, unababatiza mpira ule, bado anakaa vyema Ibrahim Abdullah Hamad na ngoma ile ilikwenda. Angalia utosi wa Ibrahim Abdullah Hamad, utasifu safu ya ulinzi ilikwenda ikamzonga zonga na mtia mazonge yale akazongeka. Wameanza upesi upesi Yanga, cheza mpira wa ndani kule sasa, taratibu akijipanga tena. Anayekwenda kucheza mpira ule sasa ni nyota raia wa Ivory Coast Mohamed Doumbia. Maxi Mpia Nzengeli alijaza ndani, umechezwa na utosi, mpira ule unaondoshwa kule kwa Pacome Zouzoua. Jaza mpira ndani kule sasa, 1 2 3, Andy Boyeli namna gani anakwenda anaukamata maridadi mno. Beno David Kakolanya, ng'ombe ambalo limeomba uzuri na walinzi wanakwenda kuondosha mpira ule. Bado Yanga anakuja, Aziz Andabwile Mwamba Laswa, Selemani Mbegu yuko kwenye mpira wa kona ule, tuone kona hii tazaa nini. Yahya Suleiman Mbegu, tazama kona hiyo mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Inajazwa kona ndani, inachezwa na ndiye ambaye anakwenda kucheza mpira wa kona. Andy Boyeli yuko pale, hebu subiri tuone. 1 2 3, Pacome Zouzoua, ishara ile, ananyunyiza kona ndani kule, bado namna gani? Nafasi hii hapa, Ambo na ikamata maridadi ile. Zungumza mawili matatu na Baraka Philemon. Tazama namna ambavyo Pacome Zouzoua tu vitu vile ambavyo alikuwa akivifanya, kama anakwenda anakataa, inaitwa namupa na munyima ile, akapita akaondoka akaenda zake. Max Mpia Nzengeli, utulivu wa kutupwa mithili ya anayetunga uzi sindano usiku wa giza, akaipokea akaitia kwenye pakacha ikakubali ile. Na hapa Chibada Omari alizunguka mithili ya pia akawaacha wachezaji wa Yanga wapite na waende zake. Mechi moja nzuri kweli kweli kuitazama na kuisimulia pia. Huyu ni Yahya Suleiman Mbegu. Max ananyunyiza kona nzuri ndani, inapakwa mafuta na mlinda mlango Beno David Kakolanya. Mikono ya Beno David Kakolanya ilivyofanya kazi yake. Anakata pasi ndani akimtafuta Max Eli, lakini sivyo bahati, shuti la Max Mpia Nzengeli amelipaza juu ya lango, mwenyewe haamini kile ambacho anakiona. Nzengeli, Aziz Andabwile cheza na utosi bado. Cheza mpira unakwenda kucheza side net. Tumbaya kweli kweli. Aliupiga ule mpira na Edmond unakwenda nje ya mpira ule. Hey. Mkuki huo ambao umekwenda kula chuma ukarudi dimbani. Mechi Prince Mpumelelo. Cheza ndani kule ni kamata Beno David Kakolanya, mikono mia mia. Anaweka mchezoni tena Mbeya City. Haya. Dume sana. Tazama hii ya Daniel William Lukandamila, akamkunja utamu mpaka akakubali. Akapiga pasi moja hasanati. Lakini Djigui Diarra kwa umakini wa kutupwa anaipangusa ile. Ni miongoni mwa walinda milango bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Dakika 90 zimemalizika, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine katika jiji la Mbeya. Hakuna mbabe kati ya Mbeya City wanakoma kumwanya dhidi ya Young Africans. Moja kati ya mechi bora kabisa kuwahi kutokea kwenye ligi kuu ya NBC